Na mmoja wa viongozi wa kundi la The Mafik, watu ambao alikuwa anawasimamia kwenye shughuli zao za muziki, Traveler, tuko naye hapa na ni kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kifo cha ndugu yetu Mbalamwezi kutoka kwenye kundi la The Mafik. Kwanza pole sana na msiba bro.
Asante sana. Asante.
Kwako kuwepo wa kundi lile pale kufanya nao kazi, alafu kuna kijana mmoja ameweza kuondoka, unazungumziaje?
Inauma sana kwa sababu sio mimi tu, hata watu wengi wamezoea chemistry ya watu watatu ambao ndio The Mafik, yani wakisimama watu watatu ni noma. Lakini pia nafikiri kutokuwepo kwake kuna vitu wengi watavimisi kwa sababu Mbalamwezi yuko unique, yani uimbaji wake uko tofauti, acoustic anafanya sana acoustic, umeona. Kwani kuna pengo kubwa sana ambalo linatokea kwenye kundi, umeona. So hatuwezi kuzungumza hivyo itakuwaje baadaye, lakini ni pigo kwa kweli. Lakini sasa kuna watu ambao amewaacha ambao wamemzoea zaidi, namzungumzia Rhino na Hamadai, au ndo yani wanaumia zaidi kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa muda wote wako naye. Na unajua The Mafik wamekuwa ni kama familia, wamekutana kila mtu na tabia yake, lakini wakaitengeneza tabia moja ambayo wakamatch pamoja. Kwa hiyo yani wana wakati mgumu sana wao kama wasanii kwa sababu wamempoteza mwenzao ambao walikuwa wamemzoea sana. Yeah.
Kwa uchache kidogo, tunaambiwa siku tatu kabla ya kutokea kifo chake hakuwa na mawasiliano mazuri, hawakuonekana. Kwako wewe, je, mlijaribu kufanya mawasiliano na ilikuwaje?
Tulikuwa tunazungumza, tuko kwenye group moja la WhatsApp tunazungumza, lakini pia ilikuwa ni tumetoa wimbo mpya. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajitahidi kusukuma wimbo uende, umeona, kwa uwezo wake. Kwa hiyo hata siku ambayo yeye anaondoka ni siku ambayo Rhino alimwacha ndani. Rhino alienda alinunua mkate anataka kupika chai, umeona. Sasa bwana, leo tunywe tu mkate tunywe chai. Rhino baadaye akasema bwana, lakini niliambiwa niende kwetu studio. Akaondoka, ni hapa hapa Kinondoni. Akaondoka akaenda kwetu studio. Wakati anarudi anakuta Mbalamwezi ametoka. So ni kawaida mtu anasema labda tu ana mishemishe zake nini ameondoka. Lakini sasa wasiwasi ulikuja baada ya kuambiwa begi lake la gitaa limeokotwa likiwa na gitaa, likiwa na simu na headphone. Umeona? So hapo ndo unapata wasiwasi. Kama mtu aliondoka kawaida, why begi lioko? Na unajua gitaa lilivyokuwa kubwa, sio rahisi mtu kusema amedondosha. Sasa bora ingekuwa simu, nasema mtu kadondosha simu. Umeona? Kwa hiyo ndo tukatoa ripoti polisi kwamba tuna wasiwasi kapotea. Umeona? Lakini pia kapotea kwa sababu gitaa lenyewe bora lingekamatwa Kinondoni, ambao ndo mara ya mwisho alionekana, limeokotwa Mbezi Jogoo kama sikosei, sijui. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo wasiwasi ulipokuwepo. Baada ya kutoa ripoti polisi, tukaenda kule kwenye ofisi za serikali za mtaa, tukakuta vile vitu, lakini tukasema sasa lazima tumtafute. Lakini kwa kumtafuta pia tuzunguke polisi, vituo vyote vya polisi vikubwa, lakini pia tuzunguke hospitali zote. Kwa hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza kabla ya kuanza hata kuambia watu bwana akapotea, maana huwezi kutangaza kitu huna uhakika nacho. Lakini jioni yake tu tukapata taarifa kwamba kuna miili miwili iliyokotwa sehemu mbili tofauti, lakini maeneo ya huko huko Mbezi. Umeona? Kwenda kuangalia miili, tukaenda hospitali ya Muhimbili, tukakuta kwamba kweli Mbalamwezi mwili wake uko pale. Umeona? Ambapo sasa hiyo baada ya kuambiwa na askari kwamba bwana kuna mwili uliokotwa, hebu nendeni mkaangalie, labda inawezekana kawa ndugu yenu yuko hivi hivi ana tattoo mkononi, sio nini, ametoboa masikio. Nikamwambia yes, basi ndio huyo atakuwa.
Ulifika kuweza kuangalia mwili?
No, sijafika kwenda kuangalia mwili. Kwa wakati tukio linatokea na taarifa nini kila kitu, mimi nilikuwa Burundi. Nimefika leo asubuhi. Lakini aliyeuangalia mwili alikuwa ni Hamadai na Rhino wote, kwa sababu pia alikuwa na walienda pia na watu wengine na kaka yake nani Mbalamwezi naye aliona mwili. Kwa hiyo wote wakaturidhisha kwa sababu na kweli ndugu yetu. Umeona? Kwa sasa hivi tunasubiria tu ripoti ya polisi.
Sawa, yanayotajwa kuwa ni majeraha ambayo yamekutwa kwenye mwili wake.
Inasemekana mwili wake umekutwa na majeraha, umeharibika. Lakini mimi sijauona.
Umeona? Mimi mwenyewe nimeambiwa kwa mujibu wa watu wanavyosema, kuanzia polisi aliyomuokota mpaka mochwari mpaka watu walioona. Lakini nafikiri ripoti ya polisi itaeleza vizuri zaidi. Na unajua pia ripoti ya polisi inaweza kaeleza pia ni tatizo gani lilitokea. Umenielewa?
Mlijaribu kumtafuta mtu ambaye alifikisha gitaa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Yes, huyo mtu ndo alitupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu baada ya hapo ndo tukaanza na uzuri pia tulienda naye mpaka kuandika maelezo mpaka Oysterbay. Kwa hiyo yeye huyo mzee ndo mtu wa kwanza tulianza kuwasiliana naye, na alianza kumpigia simu kwanza kaka yake, cousin brother Mbalamwezi ambaye anaishi Ununio. Umeona? Baadaye yeye ndo akaanza kutujulisha sisi. Yeah.
Kama kiongozi nafikiri ungeliweka hili sawa. Stories zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii wakihusisha tukio la msanii wako na mambo mengi ambayo yanahusishwa na mambo ya kidunia, ishu za wanawake na nini mpaka kukutwa na majeraha. Kama kiongozi wa nani, hebu liweke pia hili sawa, watu kwenye mitandao wamekuwa wakiongea sana.
Okay. Mimi ningetoa rai kwa media na wanahabari. Mimi ningependa kwanza wasiandike habari kama huna uhakika nayo, kwa sababu sisi wenyewe tuliofiwa hatuna uhakika. Sasa inakuwaje mwandishi anakuja kuandika kitu ambacho yeye mwenyewe hana uhakika nacho? Lakini pia muwafate right person ambao wanaweza wakazungumza kweli, na ni mtu ambaye anahusika, asija kaongea tu mtu wa pembeni ambaye hahusiki. Umenielewa? Mimi naongea kama manager wao, nazungumza kama manager wa Mbalamwezi, umenielewa? Lakini mbali na mimi unaweza kuzungumza pia na mtu msanii labda ambaye alikuwepo, msanii mwenzao, msanii mwenzake marehemu, au ukazungumza na ndugu wa marehemu ambaye nazungumzia sana mjomba au kaka ambaye alikuwepo kwa toka mwanzo, kwa sababu mimi nazungumza uzuri, tulishiriki kutoka mwanzo, tunaanza kumtafuta mpaka tumeupata, mpaka tumeukuta mwili uko umehifadhiwa.
Ofisi ya serikali ya mtaa Jogoo kata ya Mbezi Juu kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kuhusiana na gitaa lilivyookotwa mpaka kufikishwa hapa, kwa sababu tunaambiwa kwamba kwenye ofisi hii hapa ndipo ambapo gitaa la ndugu yetu Mbalamwezi liliweza kufikishwa hapa pamoja na simu. Nimekutana na mwenyekiti, atajitambulisha na atatuelezea ilikuwaje mpaka kuweza kukutana na situation hiyo hapo. Kwanza heshima yako mzee.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Jogoo,
Jina lako?
Bonaventura Vasolela.
Okay, Bonaventura Vasonela. Huyu ni mwenye Vasolela. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi Jogoo. Nafikiri pia umekutana na hizi taarifa asubuhi ya leo, lakini tunaambiwa kwamba hapa lililetwa gitaa pamoja na simu ya aliyekuwa ndugu yetu marehemu Mbalamwezi. Hii situation imefika ofisini kwako na ilikuwaje?
Jana nilikuta vijana wawili walikuja kwangu. Kwanza kabla ya hao vijana, kuna bwana mmoja ambaye yuko hapo anapika hapo. Nilipofika ofisini, mjumbe wangu akaniambia kuwa mwenyekiti, kuna gitaa liko hapa limeokotwa na kijana mmoja ambaye anaitwa Dula. Sasa baada ya kunieleza, baadaye walikuja vijana wawili wakaniambia ni kweli kwamba hilo gitaa la ndugu yetu ambaye hatujamuona. Sasa wakanieleza pia kwamba huyo ndugu yao akili yake sio nzuri. Kwa hiyo nikamwambia kama ndio hivi basi mtafuteni kwanza muone yuko wapi, kwa sababu hamwezi kuchukua mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mtafute, na nikawapa mwelekeo kwamba kutokana na ninyi kudai kuwa akili yake si nzuri, nendeni sehemu mbalimbali, nendeni kituo cha polisi, nendeni hospitali, pia hata ikiwezekana kwa sababu ya mazingira, nendeni hata mochwari, ili mradi mkapate uhakika. Kwa hiyo wale vijana wakaenda, nikasema mali itabaki hapa kwa sababu mimi sina uhakika kama ninyi ni ndugu yenu. Kwa hiyo chofaa wale wakaondoka. Baada ya kuondoka leo asubuhi hawakurudi tena. Leo asubuhi yule kijana ambaye aliokota hilo gitaa anaitwa Dula ndo akanijia akaniambia kuwa mwenyekiti, yule bwana inasemekana kuwa amefariki na maiti yake iko Muhimbili.
Basi baada ya kupata hizo taarifa nikamweleza sawa, kama ndugu zake watakuja ili kufata hii mali yao, na sisi tayari hii gitaa tulishalikabidhi kata, yes, kwa afisa mtendaji kata. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri ndugu zake waje ili tuweze kuwasikiliza na tupate uhakika kweli kama ndugu yao amefariki, kwa sababu swala la kufariki mtu sio la mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni tupate uhakika, na baada ya kupata uhakika mali ile iko kwa mtendaji kata.
Sawa, wale vijana wawili kwako walijitambulisha kama nani?
Wale walisema kuwa wao ni ndugu yao, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna utambulisho wote, mtu yote, dunia sasa hivi imeharibika, mtu yote anaweza kuja pale akasema mimi ndugu yake na nini nipe mali. Sasa sisi tuko makini sana, tufanye hiyo kitu mpaka tuwe na udhibitisho kabisa. Kwa hiyo tukawaambia kuwa kama ndugu yenu hakuna neno, mtakapokuja na vielelezo vya kuonyesha kwamba ndugu yenu, basi mtapata mali yenu.
Kwako kama mwenyekiti, kama mtu ambaye ulikabidhiwa hivi vifaa kipindi ambapo vimekuja na umepokea taarifa ya msiba, unaipicture vipi au unaichukuliaje? Unaweza kuizungumziaje?
Mimi kwa sasa nimepata taarifa ya msiba, kilichokuwa na kisubiri ndugu wa yule marehemu waje tena. Kama ni wale vijana wa jana waliokuja, wale wale wangekuja kwamba mwenyekiti, huyu bwana amefariki. No. Sasa pale ningeanza sasa kupata udhibitisho kamili na kujua kama kweli amefariki, nifuatilizie na mimi nione kama amefariki na ni jinsi gani hivi vitu vyao waweze kupata. Hamna neno, ningemfahamisha tu mtendaji kata kwamba ndugu amefika na tungeenda kule na kupata udhibitisho wao, basi wangeweza kupata ni gitaa na hivi vitu vyao basi.
Na simu ilikuwa iko on bado au ilikuwa imezima?
Sikuiangalia vizuri kama iko on. Baada ya kupata hivi vitu tukaviangalia tukapeleka kata. Na ni kawaida kwamba mara nyingi vitu vikipatikana tunapeleka kata. Baada ya pale basi uchunguzi unafanyika ili kuona kwa ni wale watu ambao wameviacha vitu ni watu wenyewe.
Sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni huyu ni mwenyekiti wa ofisi ya serikali ya mtaa Jogoo kata ya Mbezi Juu, akielezea kuhusiana na tukio zima la kuokotwa kwa gitaa la ndugu yetu Mbalamwezi mitaa ya ambapo anafanya kazi, ambapo anahudumia wananchi wa huku, na tumefika ofisini kwake kuweza kupata huo.